Je, wewe ni mwanafunzi wa masters ambaye unasoma vyuo vya hapa Tanzania na una hofu kuwa utashindwa kumaliza masters program yako kwa wakati kutokana na kuchelewa kumaliza research yako? Kama jibu lako ni ndio, basi na jambo la kuzungumza na wewe. Naitwa John Mwingira, ninawasaidia wanafunzi wa masters degree wanaosoma hapa Tanzania kuweza kufanya tafiti zao ndani ya muda na kuweza kumaliza masomo yao kwa wakati. Hebu fikiria, umepambana mwenyewe, umeweza kumaliza coursework kwa wakati na baada tatizo lake unashindwa eti kumaliza degree yako kwa sababu tu umeshindwa kumaliza research yako kwa wakati. Na inauma zaidi pale ambapo wale ambao ulianza nao program kwa pamoja mlidailiwa siku moja wana graduate, wakati wewe unaona wanavaa majoho wenzako siku hiyo, wewe uko tu unapambana, umeshindwa kumaliza masters degree yako. Kwa kweli inauma sana. Sasa nilikutana na scenario moja, mwanafunzi anaitwa Mary. Yeye alikuwa anasoma moja ya chuo hapa Tanzania kwenye program ya masters, na kwa bahati nzuri aliweza kumaliza coursework zake vizuri sana, kwa kiwango kizuri sana, yani alifaulu vizuri sana. Changamoto ikawa ana hofu ya kuweza kumaliza degree yake kwa wakati kwa sababu alikuwa hajui research ianzie wapi. Kwa nikutana naye, so nilichokifanya nikamuingiza kwenye program yangu ambayo nimeiandaa mimi mwenyewe, program ya bure, program ambayo tunawasaidia wanafunzi wa masters kuweza kumaliza research zao kwa wakati. Programu hiyo tunaitoa kwa njia ya WhatsApp bure kabisa. Tukamuingiza kwenye hiyo program na ninavyokuambia aliweza kumaliza kwenye hiyo, aliweza kumaliza course na ni research yake kwa wakati kabisa, na akavaa joho siku moja na wale wenzake ambao walikuwa wamedailiwa siku moja. So program yenyewe ikoje? Program yenyewe ni ya, nimesema tunaitoa kwa njia ya YouTube, ambayo kwenye hiyo YouTube channel tunatoa maarifa, tunatoa step za kufuata kwa mwanafunzi wa masters ili aweze kuweza kumaliza masters yake kwa wakati. Kwenye programu hiyo tunatoa maarifa kama nilivyosema, tunatoa miongozo, tunatoa ushauri, lakini cha msingi zaidi tunatoa mikakati, tunasema ni strategies, customized strategies, ni mikakati mahususi kwa mtu, inategemea na scenario yako. Unajua kila mtu ana changamoto zake. Mwingine anashindwa kufanya analysis, mwingine anashindwa kuandika proposal, mwingine ana changamoto ya muda, mwingine ana changamoto ya data collection. Kwa hiyo based on scenario tunakupa guidance ambayo unaweza ukaitumia na mwisho wa siku ukatengeneza mkakati wako binafsi, personalized strategy kama nilivyosema, ili uweze kwenda nayo na mwisho wa siku uweze kumaliza program yako kwa wakati. So na kwa kuna kushauri kama wewe pia ni mwanafunzi wa masters ambaye unataka kubenefit na hiyo program, tafadhali usisite kufuatilia video hizo kwenye YouTube channel yetu, na jinsi ya kufuatilia ni rahisi tu. Kwenye video hii ninayoongea hapa chini nimeweka link ambayo kupitia hiyo link ukibofya itakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel ambako hizo program inatolewa. Kama nilivyosema hiyo program ni free kabisa. Hope utaenjoy sana ukiingia. Na kama ukiona inakupendeza zaidi, hakikisha una share hiyo channel na wenzako ili waweze pia kubenefit wanafunzi wenzako. So natumaini hautachelewa kuchukua hatua, na kusisitiza uchukue hatua, ubofye hii link mapema ili uweze kufanya nini, kuingia darasani uweze kuona jinsi ambavyo tunakusaidia kumaliza research yako kwa wakati. At any point ambayo upo, whether unakwama kwenye proposal development, any stage ya research unayokwamia, tunaanzia hapo ambapo unakwamia, tuweze tukutoa pale uweze kwenda kwa wakati, na tunakupa ushauri kama nilivyosema bure kabisa. Kwa hiyo hope hautapoteza muda, utajoin kwenye hiyo class yangu sasa hivi. Hope tutakutana katika hiyo class. Thank you, tukutane huko. Asante sana.